Na mimi nasema mawaziri waliohusika, watendaji wote waliohusika wa serikali, mapema iwezekanavyo wakamatwe, washtakiwe na wafunguliwe makosa ya uhujumu uchumi wa nchi. Mpaka sasa hivi waziri wa fedha, waziri wa uchukuzi na mkurugenzi wa TRC, kwa nini hawajakamatwa na kufunguliwa makosa ya uhujumu uchumi mpaka sasa hivi wako hapa?
Nilimsikiliza ndugu yangu Mheshimiwa Mpina.
Kengele ya pili imeshagonga mheshimiwa.
Tunapokuja hapa sisi wote ni wabunge, Mheshimiwa Mpina. Tena mimi ni mbunge wa jimbo anayekubalika jimboni kwake.
Asante sana mheshimiwa.
Kwa unapoongelea jambo taarifa kitu ambacho hujathibitisha na hakipo kwenye taarifa.
Mheshimiwa Waziri, Waziri, Mheshimiwa Waziri.
Wapo wanaodai kuwa Mpina amekuwa mwiba kwa viongozi wa serikali hasa mawaziri baada ya kuachwa mara kadhaa kwenye uteuzi na mabadiliko ya baraza la mawaziri ambayo yamekuwa yakifanywa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Waheshimiwa wabunge, tusicheke. Trilioni 4 za Watanzania zinaenda kupotea kwenye mradi huu. Hata kama tungeenda kukopa mkopo sijui wa riba ngapi, tunalipa fedha kidogo sana katika mambo mengine. Mheshimiwa,
Swali la wengi ni kwamba Luhaga Mpina ni nani hasa? Anapata wapi ujasiri wa kuwakosoa viongozi wa serikali ambao wanatokana na chama chake cha CCM?
Tunakataza uvuvi haramu kwa sababu tunataka wananchi wavue kwa nyavu halali ambazo zitawezesha uvuvi endelevu, ambazo zitawezesha samaki wetu kuongezeka katika hii nyumba ya Mungu. Mwenye shati lake akaingia kuvua, mwenye shuka akaingia kuvua, mwenye neti akaingia kuvua, mwenye makokoro akaingia kuvua. Matokeo yake samaki nyumba ya Mungu tumewamaliza.
Amezaliwa siku ile ya Mei 5, 1975 katika kata ya Kisesa wilayani Meatu mkoani Simiyu.
baba yangu mzee Mpina Kabisi Luchemba, leo tunaenda kukuweka kaburini. Wewe unajua yote ambapo sisi wanao tumeyafanya. Unazijua bidii zote za kuhakikisha kwamba lazima upone. Haikuwezekana kwa sababu ya mapenzi yake Mungu. Leo tunaenda kukuweka kaburini. Dakika chache tu ambazo zimebaki sasa hivi tunaenda kuagana na wewe kwenda kukuweka kaburini. Ninajua.
Katika bunge lililomalizika hivi karibuni ambalo lilipata fursa ya kujadili kuhusu madudu ya ripoti ya mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali CAG, mbunge wa jimbo la Kisesa kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Luhaga Joelson Mpina alikuwa mkali mno, akitaka hatua kadha wa kadha zichukuliwe na wale wote wanaohusika katika ubadhirifu, ufisadi na wizi wa fedha na mali za umma. Mpina alikwenda mbali zaidi akimtaka Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba, Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa na Mkurugenzi Mtendaji wa Shirika la Reli Tanzania TRC Masanja Kadogosa wafunguliwe mashtaka ya uhujumu uchumi, akidai wamefanya ubadhirifu katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR roti ya 3 na 4. Mpina alijenga hoja kwamba ufisadi huo umetokana na uamuzi wa viongozi hao kutoa zabuni ya mradi huo kwa kampuni ya Yep Makers bila kuishindanisha na kampuni nyingine, kinyume na sheria inayotaka tenda zigawanywe kwa ushindani. Mpina alidai kuwa Dr. Mwigulu kupitia katibu mkuu wake aliandika barua kutaka mkataba kati ya Shirika la Reli Tanzania TRC na kampuni ya Makers usainiwe licha ya kukiuka sheria, kwa madai ya kwamba uamuzi huo ulilenga kuisaidia serikali kupata mkopo kutoka benki ya Standard Chartered. Pia Mpina alisema kuwa kuna ongezeko la gharama za mradi huo kutoka roti ya 3 na 4, akidai kuwa linatokana na upigaji uliofanywa na baadhi ya viongozi. Mpina alisema usalama wa fedha za umma haupo kutokana na uwepo wa taarifa shuku za fedha kiasi cha shilingi trilioni 280 zinazodaiwa kuhamishwa ndani na nje ya nchi. Baada ya Mpina kutoa madai hayo, Dr. Mwigulu alisimama kwa ajili ya kutoa ufafanuzi, ambapo alianza na tuhuma za fedha zinazodaiwa kuwa zimepotea, akisema taarifa hizo ni za miamala shuku iliyofanywa na sekta binafsi na sio uhamisho. Kuhusu mradi wa SGR, Mwigulu alitoa ufafanuzi akisema hakuna mkopo wowote ambao umewahi kuchukuliwa na kuvunjwa sheria. Inafuata taratibu zote za ukopaji. Licha ya ufafanuzi huo, Mpina alikataa kupokea taarifa akidai waliosimama kumjibu walilenga kupoteza muda wake bure. Mara kadhaa, iwe ndani au nje ya bunge, Mpina amekuwa msumari wa moto kwa Dr. Mwigulu kwa kile anachodai kuwa kumekuwa na upigaji na ubadhirifu wa kutupwa katika wizara za kisekta zikiwemo Wizara ya Nishati na Uchukuzi juu ya utoaji wa zabuni ya ujenzi wa reli ya SGR na mradi wa umeme kwa kutumia ripoti ya CAG kuonesha uchafu na ufisadi mkubwa wa wizara hizo. Wapo wanaodai kuwa Mpina amekuwa mwiba kwa viongozi wa serikali hasa mawaziri baada ya kuachwa mara kadhaa kwenye uteuzi na mabadiliko ya baraza la mawaziri ambayo yamekuwa yakifanywa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Swali la wengi ni kwamba Luhaga Mpina ni nani hasa? Anapata wapi ujasiri wa kuwakosoa viongozi wa serikali ambao wanatokana na chama chake cha CCM? Amezaliwa siku ile ya Mei 5, 1975 katika kata ya Kisesa wilayani Meatu mkoani Simiyu. Mpina amesomea na kukulia wilayani Meatu kabla ya kwenda shule za sekondari, kisha chuo kikuu cha Mzumbe na baadaye chuo kikuu cha nchini Scotland kabla ya kurejea nchini na kujikita kwenye siasa kama kada wa chama tawala nchini Tanzania cha CCM. Mwaka 2005 Mpina alitupa karata yake ya ubunge kwa mara ya kwanza, ambapo alitwaa kiti hicho cha ubunge na kuanzia hapo ndipo gari likawaka na jina lake kuanza kusikika akiwa mbunge wa kawaida au mbunge wa viti vya nyuma, yaani backbencher. Mwaka 2010 alirejea tena katika bunge hilo lililokuwa na vijana machachari mno kutoka vyama vya upinzani wakiwemo kina Zitto Kabwe, John Mnyika, Halima Mdee, Joseph Mbilinyi, Godbless Lema na wengine wengi ambao wanatoka upinzani, hivyo akawa anapambana nao kwa hoja katika kutetea chama chake, na ndipo jina la Mpina likazidi kupaa. Mwaka 2015 alirejea kwa mara nyingine na safari hii akitajwa kama kipenzi cha aliyekuwa rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli. Ni katika kipindi hicho cha kati ya mwaka 2015 na 2020 ambapo mwaka 2017 aliteuliwa kuwa waziri wa mifugo na uvuvi akidumu hadi 2020. Kwa wanaomjua Mpina wanasema sio mtu kigeugeu, kwa maana akitaka kulisimamia jambo ni ngumu mno kumkuta akibadili msimamo wake njiani. Wanasema jambo hilo halikuanza kwenye awamu hii, bali tangu awe mbunge amekuwa na msimamo usiobadilika katika kuikosoa serikali. Imeandaliwa na Sifa Ilipo, naitwa Ana Mbawala. Kwa update zaidi, nikusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia zaidi kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management.
Kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.